Neema ya Mungu ni ule uweza wa kiungu ambao unavuviwa ndani ya mtu au watu bila kujali mtu huyo ni muovu au sio muovu, mtu huyo ana dhambi au hana dhambi, bila kujali mtu huyo ni Mkristo au sio Mkristo, bila kujali mtu huyo ameokoka au hajaokoka. Ni uweza wa kiungu ambao unaachiliwa juu ya watu kwa ajili ya kuwafanikisha. Ni uweza wa Mungu unaoachiliwa juu ya watu kwa ajili ya kuwafanikisha. Uweza wa Mungu huo huwa hauangalii huyu mtu ninaotakiwa nimfanikishe ana dhambi au hana dhambi, anampenda Mungu au hampendi, huwa haiangalii. Ndiyo maana watu walipokuwa wanafanikiwa katika uovu, wanafanikiwa katika dhambi, Paulo alipowakuta aliwauliza swali, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Kwa sababu kazi ya neema ni kubeba kila mtu. Neema inabeba kila mtu. Neema inafanikisha kila mtu. Maadamu neema ipo, kuna mtu atafanya uchawi wake na atafanikiwa katika uchawi wake na ataendelea katika uchawi wake. Kuna mtu atafanya uovu na ataendelea kufanikiwa katika uovu wake, maadamu ile neema ipo. Sasa neema kazi yake sio kumfanikisha muovu, ila neema inaweza ikawa juu ya muovu, kwa hiyo muovu akafanikiwa. Kwa hiyo kule kufanikiwa kwa yule muovu haimaanishi kwamba Mungu anakubaliana au anapatana na huo uovu au anapatana na mtu muovu, isipokuwa ile nguvu iliyo juu yake inayoitwa neema, kazi yake yenyewe ni kumfanikisha kila mtu bila kujali huyo ni nani, bila kujali ni wa dini nyingine, bila kujali anampenda Mungu, bila kujali anampinga Mungu. Neema kazi yake ni kufanikisha watu. Ndio maana Paulo akasema, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Maana yake hapana. Na yeye alisema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na neema huwa haidumu milele. Neema ina majira yake, neema ina nyakati zake. Neema inaweza ikaja juu ya mtu, neema inaweza ikaondoka juu ya mtu. Hakuna watu wanaoomba neema ya Mungu, isipokuwa Mungu huachilia neema yake kwa kipindi fulani na nyakati fulani juu ya watu fulani au juu ya mtu fulani. Kwa hiyo basi, kazi ya neema ni kukufanikisha katika mazingira ambayo huwezi ukapata tabu, au kukufanikisha si kwa jasho. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema si kwa bidii yake, si kwa juhudi yake, bali ni ile neema iliyo juu yake ndiyo inayomfanikisha. Haleluya. Kwa hiyo basi, unaweza ukawa unafanikiwa lakini ukawa hautembei katika mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Unaweza ukawa unafanya uovu lakini mambo yako yakawa yanafanikiwa, yanaenda. Haleluya. Sasa Paulo alipowakuta watu wanatembea katika uovu kwa sababu neema ya Mungu ilikuwepo, akawakumbusha kwamba kadri neema ya Mungu inavyozidi ndivyo watu wanatakiwa kuacha uovu, sio kutembea kwenye uovu, kwa sababu neema ya Mungu huwa inaondoka juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo ukiona unafanya uovu unafanikiwa, sio kwamba Mungu amebariki huo uovu wako. Ukiona unazini bado unafanikiwa, unaiba bado unafanikiwa, unasengenya bado unafanikiwa, unafanya hila bado unafanikiwa, sio kwamba Mungu anafurahia hicho unachokifanya ndio maana unafanikiwa, isipokuwa neema yake bado iko juu yako. Ndio maana ile neema kazi yake ni kukufanikisha. Kwa hiyo neema ya Mungu inaweza ikamfanikisha mwovu. Ndio maana ya tutende dhambi kwa sababu neema ipo, kwa sababu watu walikuwa wanatenda dhambi na wanafanikiwa, kwa sababu kilichokuwa kinawafanikisha ni ile neema. Paulo anasema bali ni neema ya Mungu ambayo iko pamoja na mimi. Haleluya. Yesu asifiwe. Maana yake neema ya Mungu inapokaa juu ya mtu, mtu hali kwa jasho, halimi kwa tabu, anashangaa tu mambo yake yanakwenda, anashangaa tu mambo yake ni mteremko, kila anachokigusa anafanikiwa, kwa sababu ile neema ndiyo kazi yake. Neema Kazi yake ni kumfanikisha mtu. Neema kazi yake ni kumpigania mtu. Haijalishi uko kwenye vita gani. Kama neema iko juu yako au unaishi ndani ya neema, huo una uhakika hiyo vita utaishinda. Ndio maana wako watu walikutana na vita ambayo umekutana nayo wewe, walikufa. Ile vita iliwaua. Vita hiyo hiyo ambayo wewe unaimudu, kuna wenzako iliwaua, kwa sababu wale neema ya Mungu haikuwa juu yao. Wewe neema ya Mungu inapokuwa juu yao, unapiganiwa bila wewe kujua. Wakati mwingine maombi yako yalikuwa hayana uwezo wa kuishinda ile nguvu ya vita iliyokuwa inakukabili, lakini neema ya Mungu ilikushindia kwa sababu unaishi ndani ya neema ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya neema ya Mungu ni kumfanikisha mtu. Kuna watu wanafanikiwa kwa neema. Kuna watu makampuni yao yamedaiwa na mabenki, lakini unashangaa sijui alilipaje lile deni, akaondoka kwenye lile deni kabisa. Unashangaa mabenki yanapodai watu, wanaposhindwa kulipa, huwa yanafilisi makampuni mbalimbali, huwa yanafilisi watu mbalimbali. Unashangaa kuna kampuni zingine zinadaiwa mabilioni ya pesa, bado zinatembea kwenye neema, na bado zile pesa zinakuja kulipika kwenye mazingira ambayo hata ukimuuliza ulilipaje, na yeye hajui, kwa sababu ya neema. Kazi ya neema ni kumfanikisha mtu. Kazi ya neema ni kumbeba mtu. Haleluya. Kazi ya neema ni kumtengenezea mtu daraja ambalo hatapita kwa misukosuko, ambalo hatapita kwa shida. Kazi ya neema ni kumtengenezea mtu mteremko. Mungu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Wakati mwingine tunatakiwa tumwambie Mungu wa neema, tupe kutembea ndani ya neema yako, tupe kuishi ndani ya neema yako, tupe kufanya biashara ndani ya neema yako. Maadamu neema yako bado ipo, maadamu neema yako bado haijaondoka, nikumbuke katika neema. Anasema walienenda katika dunia, lakini ni neema ndiyo iliyo wawezesha kuenenda katika dunia. Ni neema ya Mungu ndio ikawafanya wafike mpaka kwao. Anasema hata kwenu ninyi, kuwafikia ninyi, kuja kuishi na ninyi, ni neema ya Mungu ndio iliyotuleta. Maana yake kama isingekuwa ni neema ya Mungu, au hawakuwa na pesa, au hawakuwa na namna yoyote ambayo ingewawezesha kufika. Ndio maana ninakwambia neema ya Mungu kazi yake ni kumbeba mtu, ni kumtengenezea mtu daraja. Mahali ambapo hakuna daraja, unashangaa daraja limetokea. Unaweza ukawa kwenye ndoto unaweweseka weweseka, unatamani upite mahali fulani uende ng'ambo, lakini ukakutana na mto fulani hivi, lakini ukakutana na mazingira fulani hivi. Katika hali ya kutokujua unaendaje, unaangalia ghafla imetokea njia ya kupita. Imetokeaje tokeaje? Hapo sasa ndio huwa changamoto. Huwezi jua kwa sababu hiyo kitu haukuiona, lakini sasa hivi unaiona. Ndiyo kazi ya neema ya Mungu. Kazi ya neema ya Mungu ni kukufanyia yale mambo ambayo huyawezi kwa muujiza. Kwenye mazingira ambayo hukutegemea kuona njia, unashangaa mbona kama kuna njia, mbona kama kunapitika, na ukapita salama. Na eneo ambalo unaona giza, unashangaa nuru sijui ilikotoka imetokea wapi. Haleluya. Mahali ambapo ulikuwa huoni, unashangaa unaona. Haleluya. Paulo yuko wazi kwamba hata ninyi tumewafikia kwa neema ya Mungu. Yamkini walikuwa hawana nauli, lakini akajitokeza tu mtu akawaambia, mnakwenda wapi? Mnataka muende wapi? Bwana, tunataka tuende Makedonia. Akawaambia, Bwana, mimi nina punda hapa, chukueni hawa punda. Mtu hawajuani kabisa, lakini mtu ameona tu ana punda na hawa watu wanataka kwenda safari ya kwenda Makedonia, chukua punda. Haleluya. Ndicho kitu ambacho kinaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni uwezeshaji wa kiungu. Yaani Mungu anakuwezesha kwenye mazingira ambayo hukutegemea, kwenye mazingira ambayo hujatumia akili yako, hujatumia maarifa yako, hujatumia nguvu zako, unashangaa tu mambo yameenda. Haleluya. Unajua kuna mtu anaitwa Paulo, anaitwa Elia, alilishwa kwa neema ya Mungu. Ndio maana Mungu anamlisha Elia kwa kutumia kunguru. Kunguru anapeleka nyama kwa Elisha, kwa Elia. Kunguru anapotumwa anatii na anampelekea Elia mkate na anampelekea Elia nyama. Ningekuwa Elia mimi ningeshangaa, kunguru ameanza.
Utii tangu lini? Haleluya! Kunguru ameanza utii wa namna hii tangu lini? Kwa nini Mungu asitume njiwa na ndege mwingine yoyote yule? Kunguru. Hapo ndipo utakapojua kwamba kuna mazingira ni neema ya Mungu inakufanikisha, na wakati mwingine Mungu anakuinulia mtu ili umsikilize yeye ili upate kufanikiwa. Ndiyo maana imani yetu imejengwa, Biblia imesema kwenye misingi ya mitume na manabii. Ndiyo maana ukiangalia kitabu cha Agano la Kale, manabii wana sehemu kubwa kwenye Agano la Kale, kwa sababu ndio Mungu aliwatumia kusema na watu. Na kimsingi Biblia iko wazi, imani yetu ndio imejengwa huko kwenye misingi hiyo, wale ndio nguzo, wale ndio shina. Lakini Mungu alitaka kuwatembeza watu, sio tena kupitia Eliya nabii au kupitia Musa nabii. Ndio maana unaona Mungu anataka kuwafundisha watu jambo jipya. Yesu anawachukua Petro na Yohana na Yakobo, anapanda nao mlimani. Baada ya kupanda nao mlimani, Yesu anajifunga vizuri katika hali ya kuomba. Pembeni anatokea Eliya, pembeni anatokea Musa. Alafu ghafla inatokea sauti mbinguni baada ya ule mwanga Yesu kubadilika sura na kung'aa, inatokea sauti inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kumbuka wakati huo Musa ndio aliyokuwa anasikilizwa sana. Kumbuka wakati huo Eliya ndio aliyokuwa anasikilizwa sana. Sio kwamba wale watu hawakufanya kazi ya Mungu, sio kwamba Mungu alikuwa anapoteza thamani ya Musa au thamani ya Eliya, lakini ni muhula au wakati au msimu wa kumsikiliza Yesu ulishaingia. Kwa sababu gani? Yesu ametokea, watu wanauliza, au huyu ni Musa au huyu ni Eliya kaja tena? Kwa sababu misingi ya imani yao ilikuwa kwa hawa manabii. Misingi ya imani yao ilikuwa kwa manabii hawa. Kwa hiyo wanaulizana, huyu Yesu kaja au ni Musa au ni Eliya ajaye? Haleluya! Hawaelewielewi kwa sababu misingi yao ilijengwa kwa Musa, ilijengwa kwa Eliya. Mungu alimtumia Musa mpaka Musa akaitwa rafiki wa Mungu. Kuitwa rafiki wa Mungu sio kitu cha kawaida. Haleluya! Maana yake thamani ya Musa kwa Mungu haikuwa ya kawaida. Ndiyo maana mpaka Mungu anasema, mimi kukiwa kuna nabii katika Israeli nitasema naye kwa ndoto, nitasema naye kwa maono, lakini sio Musa. Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo, uso kwa uso, macho kwa macho. Haleluya! Yaani nafasi ya Musa kwa Mungu haikuwa ya kawaida. Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu amewekwa pamoja na Musa, alafu Mungu anawaambia wale wanafunzi wa Yesu, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Nani? Yesu. Msikilizeni yeye. Kuna nyakati Mungu atakuinulia mtu ili ufanikiwe, lazima umsikilize. Sio kwamba unamsikiliza kwa sababu huna akili, sio kwamba unamsikiliza kwa sababu huna mawazo. Hapana, isipokuwa Mungu anaweza akakuletea akili ambayo ulikuwa huna. Ndiyo maana malaika anamtokea mtu mmoja anaitwa Danieli, anamwambia nimekuja kukupa akili. Sio kwamba Danieli alikuwa hana akili, Danieli alikuwa na akili timamu, lakini kuna mazingira alikuwa anaenda kupitia ambayo yalihitaji akili nyingine. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anaposema amekuja kukupa akili, sio kwamba huna au ulizonazo hazikutoshi, lakini kuna mazingira yanahitaji akili ya ziada ambayo bado ndani yako huna. Kuna mazingira, kuna maisha, kuna jambo linahitaji akili ya ziada, akili fulani hivi ambayo bado huna. Haleluya! Ndio maana huyu ndio mwanangu mpendwa, then msikilizeni yeye. Kuna nyakati Mungu anataka utembee kwenye neema, lakini lazima akuinulie mtu wa kumsikiliza. Umsikilize ndipo ufanikiwe. Umsikilize kwenye mifumo ya kibiashara ili ufanikiwe. Unapopata pesa umsikilize yeye ili ufanikiwe. Unapotaka kufanya kilimo umsikilize yeye ili ufanikiwe. Ndio maana Mungu anawaambia huyu ndio mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Haleluya! Kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kukuvusha, lakini lazima akuinulie mtu ambaye anaona mbali kuliko wewe. Haleluya, haleluya. Ana neema ya Mungu kubwa kuliko ambayo iko ndani yako. Ana kitu cha Mungu kikubwa ambacho kile Tofauti na kilichoko ndani yako. Kwa hiyo ukitaka ufike ambako wengine wamefika, msikilize huyu. Huyu anaijua njia, huyu anajua njia kwa mapana yake na marefu yake kuliko wewe. Kwa hiyo akawekwa Musa, akawekwa Elia. Angaa